Hatimaye majibu yamepatikana ya aliyekuwa mtangazaji wa shirika la habari la BBC Zuhura Yunus ni wapi ambako hasa alikuwa anaelekea. Ilikuwa ni baada ya taarifa kutoka kuwa atastaafu kutoka katika shirika hilo la habari lililopo katika taifa la Uingereza, ingawa haikufahamika hasa alikuwa anaelekea wapi. Sasa kuna taarifa mpya zimetoka ambazo zinasema kuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan amemteua Bi Zuhura Yunus Abdallah kuwa mkurugenzi wa mawasiliano ya Rais Ikulu. Kabla ya uteuzi huo, Bi Zuhura alikuwa mtayarishaji wa vipindi na mtangazaji wa idhaa ya Kiswahili ya shirika la utangazaji la Uingereza, yani BBC. Bi Zuhura anachukua nafasi ya Jafar Haniu ambaye atapangiwa kazi nyingine. Uteuzi huo umeanza kuanzia tarehe ya 30 ya Januari mwaka 2022. Na hii ni kwa mujibu wa taarifa ambayo imetolewa kwa vyombo vya habari kutoka kwa Kurugenzi ya Mawasiliano ya Rais Ikulu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na taarifa hii imesainiwa chini na Jafari Haniu ambaye alikuwa ni kaimu mkurugenzi wa mawasiliano ya Rais Ikulu. Itakumbukwa ilikuwa ni tarehe ya 14 ya Januari mwaka 2022 shirika la habari la utangazaji la BBC liliripoti taarifa hiyo ya kustaafu kwa mtangazaji huyo kupitia katika kurasa za mitandao ya kijamii, lakini pia katika website yake kwamba mtangazaji wa BBC Zuhura Yunus anaondoka katika shirika hilo mara baada ya kulitumikia kwa takriban miaka 14. Zuhura atatangaza kipindi chake cha mwisho cha Dira ya Dunia majira ya saa 3 usiku saa za Afrika Mashariki. Hata hivyo, amebakiza siku kadhaa tu za likizo kabla ya kuja kuondoka rasmi. Mtangazaji huyo alijiunga na BBC Swahili mwaka 2008. Amesema kuwa anataka kuutumia muda wake kwa sasa kuendelea na uandishi na mambo mengine nje ya BBC. Taarifa hiyo ya shirika hilo ndo ilikuwa ikisomeka hivyo. Taarifa ya Zuhura kuondoka BBC inakuja miezi kadhaa mara baada ya kuandika kitabu chake cha wasifu wa Biubwa Amur Zahur, mwanaharakati mwanamke wa kisiasa wakati wa mapinduzi ya Zanzibar ya mwaka 1964. Kwa hiyo mpaka hivi sasa tayari majibu yamekwisha kupatikana kwamba anakwenda kuitumikia serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini pia inakuwa ni muda mfupi tu mara baada ya aliyewahi kuwa mtangazaji wa shirika hilo hilo la habari katika taifa la Uingereza kwa maana ya BBC Charles Hilary, ambaye naye ameteuliwa kwa mkurugenzi wa idara ya mawasiliano Ikulu. Mimi naitwa Harith Jaha. Hatimaye majibu yamepatikana ya aliyekuwa mtangazaji wa shirika la habari la BBC Zuhura Yunus ni wapi ambako hasa alikuwa anaelekea. Ilikuwa ni baada ya taarifa kutoka kuwa atastaafu kutoka katika shirika hilo la habari lililopo katika taifa la Uingereza, ingawa haikufahamika hasa alikuwa anaelekea wapi. Sasa kuna taarifa mpya zimetoka ambazo zinasema kuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan amemteua Bi Zuhura Yunus Abdallah kuwa mkurugenzi wa mawasiliano ya Rais Ikulu. Kabla ya uteuzi huo, Bi Zuhura alikuwa mtayarishaji wa vipindi na mtangazaji wa idhaa ya Kiswahili ya shirika la utangazaji la Uingereza, yani BBC. Bi Zuhura anachukua nafasi ya Jafar Haniu ambaye atapangiwa kazi nyingine. Uteuzi huo umeanza kuanzia tarehe ya 30 ya Januari mwaka 2022. Na hii ni kwa mujibu wa taarifa ambayo imetolewa kwa vyombo vya habari kutoka kwa Kurugenzi ya Mawasiliano ya Rais Ikulu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na taarifa hii imesainiwa chini na Jafari Haniu ambaye alikuwa ni kaimu mkurugenzi wa mawasiliano ya Rais Ikulu. Itakumbukwa ilikuwa ni tarehe ya 14 ya Januari mwaka 2022 shirika la habari la utangazaji la BBC liliripoti taarifa hiyo ya kustaafu kwa mtangazaji huyo kupitia katika kurasa za mitandao ya kijamii, lakini pia katika website yake kwamba mtangazaji wa BBC Zuhura Yunus anaondoka katika shirika hilo mara baada ya kulitumikia kwa takriban miaka 14. Zuhura atatangaza kipindi chake cha mwisho cha Dira ya Dunia majira ya saa 3 usiku saa za Afrika Mashariki. Hata hivyo, amebakiza siku kadhaa tu za likizo kabla ya kuja kuondoka rasmi. Mtangazaji huyo alijiunga na BBC Swahili mwaka 2008. Amesema kuwa anataka kuutumia muda wake kwa sasa kuendelea na uandishi na mambo mengine nje ya BBC. Taarifa hiyo ya shirika hilo ndo Ilikuwa ikisomeka hivyo. Taarifa ya Zuhura kuondoka BBC inakuja miezi kadhaa mara baada ya kuandika kitabu chake cha wasifu wa Biubwa Amour Zahor, mwanaharakati mwanamke wa kisiasa wakati wa mapinduzi ya Zanzibar ya mwaka 1964. Kwa hiyo mpaka hivi sasa tayari majibu yamekwisha kupatikana kwamba anakwenda kuitumikia serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini pia inakuwa ni muda mfupi tu mara baada ya aliyewahi kuwa mtangazaji wa shirika hilo hilo la habari katika taifa la Uingereza kwa maana ya BBC, Charles Hilary, ambaye naye ameteuliwa kuwa mkurugenzi wa idara ya mawasiliano Ikulu. Mimi naitwa Harith Jaha.